2024. Kuzaliwa. Marehemu Felix Matemu alizaliwa kijiji cha Meru Kirua-Vunjo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 1957. Ubatizo. Alipata sakramenti ya ubatizo Ekaristi kipaimara katika Kanisa Katoliki Karmeli Kirua-Vunjo Moshi. Elimu. Alipata elimu yake ya msingi Kisomachi Kirua-Vunjo Moshi. Elimu ya sekondari katika sekondari ya Kazima Tabora. Chuo. Alipata elimu ya chuo katika chuo cha Uyole Mbeya na Nyegezi Mwanza. Alifanikiwa kupata kozi mbalimbali katika nchi ya Italy, China na Korea. Kazi. Aliajiriwa katika Wizara ya Kilimo kama mhandisi wa mitambo hadi alipostaafu 2017. Ndoa. Alifunga ndoa ya Kikatoliki katika kanisa la Mkula Kilombero, Morogoro. Watoto. Marehemu alifanikiwa kupata watoto watatu, mmoja wa kiume na wawili wa kike na mjukuu mmoja wa kiume. Ugonjwa. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa. Aliweza kupata huduma katika hospitali mbalimbali zikiwemo Morogoro, Mzinga, Rabinisia, CCBRT, Muhimbili, Moi na Besta. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza alilazwa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Alifariki saa 6 usiku tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani za dhati kwa watu wote waliotukimbilia wakati wa Mungu. Pia shukrani ziwaendee madaktari na manesi wa hospitali zote ambazo marehemu alipata huduma. Pia shukrani ziwaendee viongozi wa kanisa akiwemo paroko na viongozi wa jumuiya kwa huduma mbalimbali za kiroho. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Theobald Mallya. Kuzaliwa. Damas Theobald Mallya alizaliwa tarehe 11 Disemba 1966 Kirua-Vunjo katika familia ya Theobald Berekio Mallya na Levina Theobald Mallya. Alikuwa ni mtoto wa sita kuzaliwa katika familia ya watoto 12 wa mzee Theobald Berekio Mallya. Ubatizo. Alibatizwa katika parokia ya Karmeli mwaka 1966. Komunio. Alipata komunio katika parokia ya Karmeli mwaka 1976. Kipaimara. Alipata kipaimara katika parokia ya Karmeli mwaka 1977. Alifariki tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi Kisomachi mwaka 1977 mpaka 1983. Elimu ya sekondari alipata Kirua Sekondari mwaka 1984 hadi mwaka 1987. Chuo, marehemu alisoma chuo cha biashara CBE Dar es Salaam alikobobea katika masuala ya kodi. Ndoa. Marehemu alioa mwaka 2000. Ameoa na ameacha mke, watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Ameacha pia mjukuu mmoja. Kazi. Marehemu amefanya kazi kuanzia mwaka 1987 katika shirika la Road Toll eneo la Njia Panda, na baadaye amefanya kazi TRA Moshi mjini, kisha TRA Bomang'ombe, na mwaka 2012 mpaka 2023 alifanya kazi TRA Tarime na baadaye TRA Bomang'ombe tena 2023 hadi 2024. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mnamo Septemba 2023 ambapo alikuja kugundulika kuwa na kansa ya kongosho. Alipata matibabu katika hospitali za KCMC Moshi, Benjamin Mkapa Dodoma, Nairobi Hospital na hospitali ya wilaya ya Hai ambapo mauti yalipomfikia. Shukrani. Tunatoa shukrani kwa Kanisa Katoliki la Hai, Jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria Mama wa Malkia, Mama na Malkia Bomang'ombe, na Jumuiya ya Mtakatifu Ambrose Karmeli kwa huduma za kiroho. Tunawashukuru mapadri wa Karmeli Parish kwa huduma ya kusoma misa ya mazishi. Tunashukuru madaktari wa hospitali mbalimbali ambazo ametibiwa.
Tunashukuru wafanyakazi wenzake, ndugu, jamaa na marafiki ambao mmekuja kutuliwaza katika kipindi hiki kigumu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea kumshukuru Padri kwa kutuongoza katika ibada hii ya misa takatifu. Basi kama alivyotuongoza ni kwamba tutapokea salamu za rambirambi kwa wapendwa wetu wote wawili, mpendwa wetu Felix Temu pamoja na Damas Malia. Na tutaomba sasa, tutaanza wale wote walio na salamu za rambirambi upande wa baba yetu Felix Temu, na baadaye tutapokea salamu za rambirambi kutoka kwa wale wanaoziwasilisha kwenye familia ya mpendwa wetu Damas. Basi ni kuombe utakapokuwa umefika hapa mbele kwa ajili ya kuokoa muda, utasema tu jina lako, unatokea wapi, itifaki imezingatiwa, uweze kuwasilisha zile salamu zako. Kwa hiyo niombe yule atakayekuwa anapokea salamu za rambirambi upande wa mpendwa wetu Felix Temu, takuomba usogee hapa mbele, na wale wote walio na salamu basi kwa ajili ya mpendwa wetu Felix, naomba tusogee mbele tuweze kupokea zile salamu sasa. Karibuni.
Haya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Sinaomba wale ambao hatujapata nafasi ya kuwaangalia, tutawaangalia kwa utaratibu. Tuje kwa mstari mmoja katikati, tuwaangalie, halafu turudie kwa pembeni. Baada ya kutoka hapa, tutaelekea makaburini. Sehemu moja ataenda katekista na nyingine nitaenda mimi. Basi tutaenda moja kwa moja kwa ajili ya kuwazika wapendwa wetu. Naomba tufanye zoezi hilo kwa haraka. Kutoka hapa tunaenda makaburini moja kwa moja. Wanakwaya, karibuni kwa nyimbo. Tumaini kuwa siku moja tutakutana nao katika uzima mpya.
Tubuni pate kukombolewa. Tubuni, tubuni pate kukombolewa. Mioyo yenu. Tubuni pate kukombolewa. Tubuni mpate kukombolewa. Tubuni, tubuni pate kukombolewa.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Felix. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Naomba sasa wale mafundi wanatusaidia kushusha mwili kaburini, tupe nafasi kwa ajili ya zoezi hilo.
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Felix, wewe ni uvumbi na utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Unafuata sasa utaratibu wa kuweka udongo. Niombe waombolezaji tupate njia. Wake wa marehemu wataweka udongo wakifuatiwa na watoto wa marehemu, yaani Sia, Haika na Peter.
Kwaheri mume wangu, kwaheri mume wangu, kwaheri mume wangu, ukapumzike kwa amani.
Amina. Wafuate watoto wa marehemu Haika, Sia na Peter. Baada ya watoto wa marehemu, naomba wafuate wajukuu, mjukuu wa marehemu Jonathan, mjukuu wa marehemu Jonathan akifuatiwa na baba mdogo Philip pamoja na mke wake. Fuatiwa na baba mdogo marehemu akiwa na mke wake ndugu Philip. Naomba baada ya baba mdogo na mke wake, naomba atapata mke wa Faustin Matemu, mke wa Faustin Matemu. Afate na Koleta Matemu, mke wa Faustin Matemu akifuatiwa na Koleta Matemu, Alex Matemu na ndugu Franklin Ndetembia na Profesa Itika. Kaka wa marehemu, naomba wajiandae dada wa marehemu ndugu Elizabeth Magdalena, Rena na Florentina. Baba wa marehemu, wajomba wa marehemu wakiongozwa na Profesa Kesi, wajomba wa marehemu wakiongozwa na Profesa Kesi, na mwenyekiti wa ukoo wa Matemu kwa niaba ya wanaukoo wote wa Matemu. Niombe Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya uongozi wa serikali kama yupo ama mwakilishi wake au mwenyekiti wa kijiji na kitongoji kwa niaba ya uongozi wa serikali. Mheshimiwa Diwani kama yupo mwakilishi wake au mwenyekiti wa kijiji au kitongoji kwa niaba ya uongozi wa serikali. Niombe mwenyekiti wa jumuiya kwa niaba ya wanajumuiya. Niombe ndugu majirani wale walio karibu kwa niaba ya majirani wengine wote, na watumishi wenzake na marehemu ama mwakilishi wa watumishi wenzake na marehemu, na ndugu jamaa na marafiki wale tulio karibu na eneo la kaburi. Nitaomba pia mafundi kutusaidia. Niombe na familia kutoka Morogoro kama mwakilishi Wanakuja, naomba tuwape nafasi mafupi wafunike hapo juu ili tuweke maua, baadaye wataendelea na ule ujenzi.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Naomba lile shada la msalaba apewe padre. Wakati huo sasa, naomba atakayekuwepo pale kwa ajili ya kunisaidia kugawa mashada wakati ninataja, naomba awe makini na karibu pia. Baada ya baba kuweka shada la msalaba, naomba mke wa marehemu apewe lile shada linalofuatia. Mke wa marehemu naomba apewe shada la kwao, mjukuu apewe lile la kwake, mjukuu apewe lile la kwake. Mama geuza maandishi yasomeke, naomba asaidie. Ya, tunaweka kwa pamoja kwa kumbukumbu aweze kupata hiyo picha vizuri. Apumzike kwa amani. Ya watoto, naweka shada la kwetu la watoto. Naomba mjukuu pia apewe la kwake la mjukuu, pewe shada la mjukuu. Imeandikwa babu. Apumzike kwa amani. Naomba mjukuu wa marehemu Jonathan apewe mke wa Faustin, mke wa Faustin naomba atapata Koleta Matemu. Mke wa Faustin Koleta Matemu na kaka wa marehemu, kama analo shada la pamoja na kaka wa marehemu, basi naomba nao waweke kwa pamoja. Kama ni moja moja, basi naomba niwaalike kaka wa marehemu wakiongozwa na Peter Matemu aje wote kwa naomba. Baada ya dada wa marehemu atapata mama wakubwa na wadogo wa marehemu. Ni kaka wote kwa pamoja wakiongozwa na Peter Matemu wanaweka kwa pamoja lile shada kaka na dada wa marehemu, na wataweka pia kwa pamoja, na mama wakubwa na wadogo marehemu ama wakilishi walio karibu. Niombe wajomba wa marehemu wakiongozwa na Profesa Kesi wataweka shada kwa pamoja. Wajomba wa marehemu wakiongozwa na Profesa Kesi. Niombe mwakilishi kutoka Morogoro, mwakilishi msafara kutoka Morogoro, mwenyekiti wa ukoo wa Matemu kwa niaba ya wanaukoo. Niombe mheshimiwa diwani ama mwakilishi wake ama mwakilishi wa mwenyekiti wa kijiji na kitongoji kwa niaba ya uongozi wa serikali. Niombe ndugu jamaa na marafiki, watumishi wenzake na marehemu, jirani kwa niaba ya majirani, jirani kwa niaba ya majirani.
Niombe Masoi family, Masoi family apumzike kwa amani. Wadogo wa mke wa marehemu, wadogo wa mke wa marehemu, yani mashemeji ya kina marehemu. Ndugu jamaa na marafiki, wakati wanakuja, niombe maji wanajumuiya watakuja na shada lao la jumuiya. Wale wajomba niomba pamoja na mashangazi, kama bado hawajaweka shada lao, basi nao wapewe nafasi ya kuweka shada wajomba na mashangazi. Ndugu jamaa na marafiki na wengine wote basi ambao hawajatajwa kwenye utaratibu huu, pengine wakati wa kuandaa aliruka kipengele kimojawapo, naomba wote tunatambua uwepo wenu. Kwa hiyo niwaalike tu popote pale ulipo, kama unalo shada au na maua ya rose, basi karibu tulipambe kaburi la mpendwa wetu, bado tunaitambua nia yenu njema. Pate nafasi hapo basi, waombolezaji weka pale maua, si lazima uyafungue kama hajafungua, maana ataondolewa na mafundi wakati wanafunika ile kaburi. Unaweza ukaweka tu lako ukasogea pembeni. Wanajumuiya, naomba mjiandae na shada lenu la wanajumuiya. Tukimaliza ndugu jamaa na marafiki, mtaweka shada lenu la jumuiya. Waimbaji, tunaweza tukaendelea na wimbo. Bikira Maria, una heri mama, umebarikiwa. Salamu mama, Bikira Maria, una heri mama, umebarikiwa. Naomba tuachie nafasi wanajumuiya. Salamu mama, Bikira Maria, una heri mama, umebarikiwa. Salamu mama, Bikira Maria, una heri mama, umebarikiwa. Kuzunguka kaburi hivi, zunguka. Wote kwa pamoja na pumzike kwa amani. Naomba ile mishumaa, naomba ile mishumaa. Basi angalia ile mishumaa, mara baada ya mafundi kukamilisha, watawasha ile mishumaa. Bikira Maria, una heri mama, umebarikiwa.
Tunaukimbilia Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, kinyume tuliomba katika Tuokoe tusiwe hatarini, Tunakushukuru Mungu Mwenyezi Mpaji kwa zawadi ya uhai uliomjalia ndugu yetu Felix. Tunashukuru kwa kutusimamia, tumemaliza salama maziko yake. Tunaendelea kumwombea pumziko la milele mbinguni. Tunaombea na wote walioshiriki katika shughuli yote ya kumzika tangu maandalizi yake, wajaze wengi wa baraka zako. Nasi kwa neema yako tuendelee kutujalia tuishi tukiendelea kukupenda kweli na kuwapenda wenzetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Basi nitaomba
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunaendelea kushukuru kwa ukarimu wako kwa siku ya leo. Tunaomba tukiendelea kukushukuru hivi, endelea kutubariki katika yale tutakayofanya. Tunaomba bariki mapaji yaliyoandaliwa kwa heshima ya huyu ndugu yetu Felix. Tubariki na yale tutakayofanya mahali hapa, ili aendelee kutukuza wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunawaombea pia safari salama ndugu zetu kutoka maeneo mbalimbali, mbali na karibu. Wajalie baada ya maziko haya warejee salama nyumbani, wakiendelea kutukuza wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana Bapadi, nikushukuru kwa kutuongozea ibada ya maziko, na niwashukuru waimbaji ambao tulisaidiana wakati wa utaratibu wa pale kaburini. Nashukuru pia kila mmoja wetu ambaye umefika msibani hapa siku hii ya leo. Uwepo wako umekuwa ni faraja kwa wanafamilia, umekuwa ni tendo la huruma la kuwazika wafu. Tunawashukuru sana, nami kama MC ninawashukuruni nyote kwa utulivu tulioonyesha na kwa moyo wa sala na uchaji ambao basi tumeonyesha siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, na kwa ule muda wenu mliotenga kwa siku hii ya leo, basi Mwenyezi Mungu akawazidishie maradufu.